Naam, e bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa ISP Media. Leo nimeamua nikutane na Muhindi wa Simba moja kwa moja. Nimekuta katika maeneo yake ya kujidai. Bwana, habari yako?
Alhamdulillah.
Kwanza kwema.
Kabisa kabisa kabisa.
Na hongera.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mara mwisho uliniambia unaenda Pemba, ilikuwaje?
Unajua Jerry, mechi kupelekwa Pemba imelipa, Imelipa kabisa.
Imelipa. Hey.
Pamoja na kwamba tuwe wa kweli, ni gharama, sio wote wanaweza kumudu, lakini awali ya yote bana, mimi niwape kongole na niwape shukrani wana Pemba.
Kipi hasa?
Wana Pemba, nasema wana Pemba oye, Wana Pemba oye!
Oye. Oye.
Kweli wametuheshimisha Watu wa Pemba huko waliko, na washukuru sana kwa dhati.
Watu wa Pemba. Wachukue maua yao.
Unajua wana kitu upendo, wana kitu Upendo.
Upendo.
Na Pemba ni wana Simba,
Simba.
Yaani Pemba Jerry ni Simba.
Walijaza uwanja.
Mimi nakwambia nawapa hongera sana. Kwanza, cha kwanza nilichogundua upendo wao, wana upendo, wanaipenda Simba na nasema hivi kwamba wanastahili pongezi Watu wa Pemba nawapongeza sana.
Watu wa Pemba.
Mimi dhati binafsi nawapongeza sana Kwa sababu unajua ile mechi kwetu ilikuwa mara ya kwanza kucheza Pemba Jerry, tukaona kwamba mazingira yatakwaje,
Watu wa Pemba. Mambo yatakuwa magumu, itakuwa kama wageni.
Tulisha kuwa na uoga kwamba Zanzibar ni Azam,
Zanzibar ni Azam.
Unaona bwana, lakini kule bwana Pemba ni wana Simba lo,
Pemba ni Simba tu.
Simba tupu, wamejaza uwanja.
Pongezi zenu watu wa Pemba.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana na sana. Unajua baada ya mpira mchezaji mkongwe legend wa Simba Cholo nilisimama kaja mwenyewe nikaona ni heshima kubwa sana.
Cholo.
Ananiambia, Muhindi, nakufuatilia sana,
Unachokiongea madini unayotema.
Huwezi kuamini mimi Cholo namwita mheshimiwa Mcholo. Unajua nikimwita mheshimiwa ina maana ni message kwa wanasimba wote na viongozi wa Simba kwamba tuwathamini na kuwajali hao wachezaji wa zamani.
Kweli kabisa.
Unajua wakati Cholo anacheza kuna magumu mengi, wakati hata hela hamna
Ndani ya Simba Sports Club.
Ndani ya Simba Jerry, lakini wale watu walikuwa na upendo, walikuwa wanajituma kwa ajili ya Simba. Huo ni mfano tosha kwa wachezaji ambao tunao na watakaokuja. Ndio maana mimi mara nyingi huwa nimeongea kitu kimoja kwamba tunapomaliza usajili wa msimu mpya, hiyo kitu ni muhimu sana, na narudia leo kwamba tunapomaliza msimu, tumemaliza, tunasajili wachezaji wapya, msimu unaoanza, kabla huu msimu unaanza, wachezaji wa zamani wakusanywe, wachezaji wa zamani wakusanywe, hao wapya wapewe session na wachezaji wa zamani, wajue wachezaji ambao wapo sasa hivi ambao wataitumikia Simba kwamba Simba ilikuwa wapi na iko wapi. Hiyo kitu Jerry ni muhimu sana, Wachezaji wajue thamani ya Simba kwamba Simba tulikuwa vipi, tumecheza vipi, tumeitumikia vipi Simba yetu.
Kweli kabisa.
iwe mfano na fundisho kwa wachezaji hao ambao wamesajiliwa wapya. Huu utaratibu mimi nawaomba, nimeongea mara nyingi sana na naongea tena kuwakumbushia kwamba huo utaratibu ni mzuri na ambao unaongeza thamani ya klabu kwa wachezaji ambao wanakuja, hasa hao wageni wajue kwamba hii nembo ina heshima gani.
Simba Sports Club nyama.
Hiyo ni ombi langu kwa viongozi wangu, wathamini, tuwathamini hao wachezaji Jerry, tuwathamini, wametutumikia kwa jasho na damu, tusiwatupe, tuwape heshima zao. Akina Cholo au akina Samuel Mogela, Malota Soma, hao wachezaji wasitulalamikie wanasimba kwamba hatuwajali. Majuzi mzee wangu Kibaden kalalamika
Nakumbuka.
kwamba hakumbukwi. Sasa kwa nini tufanye jambo liwakere hao watu ambao wameitumikia Simba kwa jasho na damu? Tuwape heshima zao, tuwape heshima zao.
Bwana Muhindi, moja kwa moja mmepiga paredi moja la kibingwa sana na tumeweza kuliona limetikisa nchi. Nchi nzima ilisimama kwa ajili ya Simba Sports Club. Moja katika tukio kubwa na la ajabu ambalo mpaka sasa hivi linaendelea kutrend na msemaji wenu kaandika pale Instagram, kasema ongeleni mashujaa wote mliochimba dawa katika pori la Jangwani. Kasema na mwakani tena, na nyinyi mnatembea kauli mbiu yenu mwakani tena kuchimba dawa pale Jangwani bwana.
Tena tutachimba sana, tena tutachimba sana,
Mtachimba dawa.
Zaidi ya hiyo.
Mbona kama mnawadhalilisha wenzenu?
Unajua wao waendelee kujaza kifusi, wazidishe tu kifusi ili tuwe na nafasi nzuri ya watu wachimbe dawa vizuri, wana Simba.
Nyinyi mnaona hii ni sawa mlichokifanya?
Sahihi kabisa, kwa sababu uwanja wenyewe hawana uwezo kujenga uwanja, hawajengi.
Eneo la mtu Kwa mwakani naona support tena.
Nakwambia hivi, mimi namsapoti msemaji wangu leo, mimi namkubalia kwamba inabidi tufanye hivyo.
Mnasapoti mwakani?
Unajua kufanya hivyo, kufanya hivyo
Lakini wao utani wao wanasema hakufika huko.
Sikiliza, kufanya hivyo nyuma mwiko tunawasukuma kwamba jengeni uwanja,
Wenyewe kwenda
jengeni uwanja, La sivyo tutaendelea kuchimba dawa pale, hatutaacha kuchimba dawa pale.
kuchimba dawa pale. Nyie muone kama Muone kama mnawadhalilisha.
uwanja wajenge. Kuwadhalilisha nini? Sasa lile pori lile dampo.
Kwa mwakani mkichukua ubingwa?
Jerry, utanikubalia kwamba dampo lile?
Mimi sijui.
Sawa, hujui, lakini ile dampo. Kwa hiyo sisi tutachimba dawa pale.
Uwanja ule wa Kaunda.
Uwanja uko wapi bana? Tunadanganyana, wanadanganyana eh? Ile peredi jana, peredi ya jana mimi nilikuwepo Jerry, nilikuwepo na kuambia hivi, peredi waliofanya wao miaka 5 wamepita kwetu pale jana, peredi yao yote hiyo tumeizima, ya miaka yote hii tumeizima.
Sio kama nyinyi mlikuwa mna kiu sana.
Natumia fursa hii, natumia fursa hii viongozi wangu jana wameshuhudia
Furaha.
Jerry, furaha, licha ya furaha ule umati mashabiki wa Simba
peke yao.
Jerry, hiyo ni message tosha kwa viongozi ambao wanaiongoza Simba kwamba kweli watu wanaipenda Simba vile. Yaani leo watu wamejitokeza hivyo, Simba wanataka furaha.
Basi.
Jerry, nakwambia hii ni message tosha kilichofanyika jana. Umati ulifurikwa, nafasi ya kutema mate jana ilikuwa hamna, ilikuwa Simba tupu.
Sio mileno na lao lipi lilikuwa kubwa zaidi? Lao liliona?
Unajua Jerry, mimi nikisema utasema labda najipendelea.
Unapendelea Simba.
Labda nikuulize wewe, uwe mkweli, uwe mkweli, nakuomba uwe mkweli. Acha, najua wewe sio mshabiki wa timu yote, lakini ulivyoona wewe peredi ya jana na ya kwao ipi ilifana?
Nyie kweli kweli nyie mlijaza.
Nakushukuru, alhamdulillah. Nakushukuru sana sana na sana, umekuwa mkweli.
Na kila siku Mwenyezi Mungu ukweli ndo anapenda.
Lakini Wanatoa sababu.
Yaani peredi ya jana, narudia, viongozi wangu na waheshimu sana, na mimi unajua Jerry, napomzungumzia mtu sina ubaya naye wala sina bifu naye. Mimi nitaongea kwa ajili ya kama kuna makosa yanafanyika yarekebishwe, basi ndo nia yangu. Mimi sina nia nyingine Jerry, niwe mkweli leo na Mwenyezi Mungu wangu ananisikia. Sina nia nyingine, simchukii mtu eh? Hiyo naomba mnielewe wana Simba, lakini ninapozungumza nazungumzia kwa maslahi ya Simba.
Wanaosema unatumika.
Yaani Jerry, mimi leo naapa kwa Mwenyezi Mungu wangu, naapa kwa Mwenyezi Mungu wangu ananisikia.
Hujawahi kupewa hela wewe?
Mimi mtu anaposema natumika, hata sijaongea na mtu yoyote. Huyu Mo mwenyewe hata siku moja sijakaa kuongea naye, wallahi billahi, hata senti tano yake sijakula mimi na sihitaji. Unajua leo niweke wazi, unajua unapochukua kitu chochote kwa mtu anakuwa amekufunga. Kama kuna kosa anafanya huwezi kumrekebisha Jerry, lakini kama anaona hutumiki unaweza ukamkosoa, lakini akisha kupa cha kwake huwezi kumkosoa Jerry, huwezi.
Hujawahi kupokea chochote.
Yani wewe utakubali tu makosa anayofanya yaendelee, lakini mimi siko hivyo.
Hata mabaya utaona.
Mimi awe nani awe nani nitamkosoa.
Kuna watu wanasema labda viongozi wa zamani waliostaafu ndo wanakutumia
Wananitumia kivipi?
ukosoe uongozi uliopo.
Siwezi mimi, namna mtu ana uwezo kunitumia mimi. Mimi nitaongea kile ambacho mimi nakiwaza na nakifikiria na ambayo iko kwenye nafsi yangu. Hiyo naomba nikiweke wazi sana, na Mungu wangu ndio shahidi. Yaani mtu asione kwamba labda mimi namkosa mtu huyu basi mimi labda simtaki au hamna kitu kama hicho. Kwa mfano kuhusu Irizar nilisema hatutaki used. Jana mimi nimeshuhudia ile gari, nimeona sawa, kilomita sijaona kwamba imetembea haijatembea, lakini hali ya gari nimeridhika nayo,
Chuma kinawaka.
na kuchukua fursa hii nampongeza Jayrutty.
Eh bwana, Muhindi wa Simba.
Nampongeza kwa dhati, nampongeza kwa dhati.
Chuma umekipenda.
Mheshimiwa Jayrutty, umetuletea chuma na tutatamba nayo, na upande wa pili hawawezi kabisa kabisa.
Irizar ya kimataifa Umeiona kama Real Madrid.
Nampongeza Unajua, nampongeza kwa sababu ipi? Ametekeleza yale majukumu ambayo yako kwenye mkataba, majukumu ambayo yapo kwenye mkataba ameyatekeleza. Ndio hicho sisi tunachotaka. Mtu akifanya mema tutampongeza, lakini akizingua tutazinguana, akizingua tutazinguana. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumpongeza sana na na imani naye kwamba atanyoka kwa masuala yote ya Simba. Unajua, mimi natoa rai kwamba kusiwe na mfadhili au kiongozi awe anawatumia baadhi ya wanasimba kwa rubuni. Hiyo kitu kimetokea sana Kutumika.
Baadhi ya wanasimba kutumika.
Mimi naomba mdhamini wangu, mwekezaji wangu, viongozi wangu kwamba hizi tabia haitaipeleka Simba mbali. Tunazidi kuididimiza Simba, kwa sababu leo Jerry, mtu labda akitumika hawezi kukataa. Watu ambao wana njaa zao, Sasa sisi hao watu ambao nimewataja ndio inatakiwa wao wenyewe wadhibiti hilo kitu kwa ajili ya Simba. Unajua, kiongozi yote anaposemwa au mdhamini au mwekezaji anaposemwa, akisemwa ina maana atajirekebisha. Jerry, mimi jana nimeenda Jangwani, niliongea kwamba used siitaki, lakini nakwambia ukweli, jana nimeenda Jangwani, watu wananiambia niwe mkweli kwamba Muhindi, wewe ulichokuwa unaongea wengine walikuwa hawapendi, lakini ambao wanakuelewa, hayo ndo matunda yake.
Chuma kimekuja
Hiyo chuma kimekuja kutokana na shinikizo.
vifaa
Na nachukua fursa hii, Mo Dewji, Mo Dewji, na wewe umetuahidi uwanja, tunakupa shinikizo,
Asilimia 100 kwa Mo.
Tunakupa shinikizo tujengee uwanja.
Muda unaenda.
Muda unaenda, sisi tunakamilisha taratibu kila kitu, sasa iliyobaki uwanja. Furaha zote tunazo.
Kombe la ligi kuu bado mmechukua.
Hiyo tutalichukua mwaka ujao.
Mwakani lazima.
Mwakani lazima, hataki wastaki. Ndio maana nilishamwambia, ndio maana nilisema Mo Dewji na kutuma tuletea striker.
Umesema Chuma.
Nakwambia usajili wa mwaka ujao utakuja kuniambia.
Tambo wa magoli.
Utakuja kuniambia. Sasa kuchukua fursa hii, Jayrutty nampongeza kwa kutekeleza. Sasa Mo Dewji, wewe ucheze pati yako.
Uwanja.
Tunautaka uwanja. Tunautaka uwanja.
Jana mlipopita
Shirikiana na Jayrutty tujenge uwanja. Uwanja ukishirikiana na Jayrutty inaweza ikawa na capacity hata 30,000.
Watu kwa wengi zaidi.
Watu tukaingiza wengi.
Jana mlipofanya paredi yenu, makosoa yamekuwa mengi zaidi. Mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakikosoa baada ya wachezaji wenu baadhi kuonekana wakishuka na wakitembea kwa bodaboda, wakishuka kwenye iliza, wanasema chuma, wanasema AC ishaharibika ndani ya gari.
Hayo ni maamuzi Jerry.
Kwenye iliza mtu ushuke.
Waliona kwamba AC imeharibika. Wameona.
Kwa nini washuke sasa?
Sasa si wameamua tu wachezaji kujinyosha. Kwani mtu hawezi kujinyosha?
Ilikuwa ni muda wa paredi.
Kwani mtu hawezi kujinyosha? Si wameamua.
Muda wa paredi.
Inawezekana wameshuka kutokana na kwamba wasalimiana na washabiki wao. Kwa mfano mimi jana wakati nimeona nimesimama nimesalimiana na Kapombe. Jana nimepeana mkono na Kapombe, kaniona tu kanipa mkono. Wana mapenzi na wanachama na washabiki wao wachezaji. Kwa hiyo kama wamefanya hilo, mimi siwalaumu. Wewe chombo mpya kabisa, afu chombo mnasema haina AC.
Wanasema haina AC, ndio maana wameshuka.
Yani Wanaumia. Wanaumia.
Wanaumizwa na nini?
Na hilo Eliza wanaumizwa nalo.
Na jana uliona kitu.